Ndiyo.
Maandiko anasema Yesu akawajibu akawaambia akasema,
Ndiyo. Yesu akajibu akawa, ndiyo.
amini amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni.
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Kwa hiyo kuna watu wanamtafuta Bwana Yesu, lakini katika kumtafuta Bwana Yesu sio kwa sababu ili wapate uzima wa milele. Labda kuna sababu nyingine ambazo zinawafanya mpaka wanaenda katika hiyo imani. Sasa Bwana Yesu yeye hakuja kwa ajili ya kutafuta mali, wala hakuja kwa ajili ya kuhubiri watu wapate na mali. Na sisi tunatakiwa tumfuate yeye, kwa sababu yeye alikuja ili sisi tuweze kupata uzima wa milele. Naomba usome kitabu cha Yohana 17 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu alikuja ili tuweze kupata uzima wa milele, na lengo lake ni ili aweze kuhubiri habari za uzima wa milele, ambapo sisi tunatakiwa tufuate katika njia hiyo ili tuweze kupata uzima wa milele. Lakini ikitokea kwamba wewe unaenda kwa Mungu lakini sio kwa ajili hiyo, ni kwa sababu nyingine yoyote, bado hapo utaweza kujitenga na kundi la watu wa Mungu katika kipindi cha Mungu, katika kipindi cha mwisho. Soma andiko inasemaje?
Yohana 17:1 hadi 2.
Ndiyo,
Maneno hayo aliyasema Yesu,
maneno haya aliyasema Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasemaje?
akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Ndiyo, saa imekwisha fika, mtukuze mwanao.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
Ndiyo. Ndiyo, endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndiyo, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa hiyo misheni ya Bwana Yesu kuja duniani ni kwa sababu ya kuleta uzima wa milele kwa watu wote ambao walikuwa wamechoka, ambao walikuwa hawana matumaini.
2 1 1 2 1 2 1 2.
Anarejesha